Global Exclusive.
Okay, kaka kwanza poleni kwa msiba, poleni sana.
Asante, tunashukuru sana.
Okay, unaitwa nani lakini pia kwenye familia hii wewe ni kama nani?
Okay, mimi kwanza kwa majina naitwa Hasani Selemani Mnondwa, ndio mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu, mtaa wetu wa Kionzile. Lakini pia katika msiba huu mimi ni kama jirani, lakini pia ndio nimeteuliwa kusimamia majukumu yote kwa ajili ya shughuli hii. Yeah.
Taarifa za msiba mlizipata lini?
Taarifa za msiba tulizipata jana majira ya kwani saa 9 hivi alasiri. Yeah.
Na kwa muda wote huo alikuwa amelazwa ama ilikuwaje?
Marehemu baada ya kuwa alikuwa anaumwa hapo kwa muda mrefu, alitoka hapa akapelekwa Mbweni, lakini hatimaye Mbweni hajakaa sana, akapelekwa moja kwa moja Mloganzila. Yeah, nafikiri mpaka umauti umemkuta huko siku ya jana. Yeah.
Na hasa zaidi ambacho nini hasa kimepelekea kifo chake?
Kifo chake ni malazi ya kawaida. Tulikuwa tukiwasikia watoto wa marehemu kwamba ubazi wa kulia huwa kama aliparalyze hivi. Kinaonekana kama ana tatizo kama la, nafikiri ni ini. Yeah.
Poleni sana.
Asante, tunashukuru sana.
Okay, mpaka sasa ratiba iko vipi ya maziko na chochote ambacho kinaendelea hapa msibani?
Hapa ratiba ya hapa sasa hivi tunasubiri mwili ambapo tunatarajia kuzika saa 10 leo hii, na mwili bado huko Mloganzila, lakini pia watapitia hospitali ya Tumbi kwa ajili ya kuosha. Baada ya hapo nafikiri watafika hapa, lakini baada ya tukio hilo kufika hapo kuna maandalizi madogo madogo. Lakini maandalizi hayo kutakuwa kuna sadaka kidogo hapa, chakula. Baada ya chakula utaswalia, baada ya kuswalia nafikiri tutakwenda kuzika. Ndio.
Na mnategemea kuzika majira ya saa ngapi na makaburi yapi?
Tunatarajia kuzika saa 10 na makaburi ambayo tunazika yako jirani tu na hapa. Yeah, sio mbali na hapa, ni kama mita 200. Yeah.
Wewe kama jirani, lakini pia umepewa jukumu kubwa sana la kusimamia msiba huu, unamzungumziaje Bi Cheka? Alikuwa ni mtu wa aina gani?
Kwanza ni mama yetu. Kutokana na umri ni mama yetu, bibi yetu. Ni mtu ambaye alikuwa anapenda kushauri vijana, na kama mnavyojua kutokana na tasnia yake ya sanaa hii, kwa ni mtu maarufu kidogo. Kwa hata sisi wenyewe kama majirani tulifarijika. Tunakaa na mama au bibi au vyovyote utakavyokuwa umemuita, lakini ni mtu ambaye ni mtu wa watu. Na hata kifo chake kwa kweli kimestua watu wengi, wengi mno. Watu wengi mwastua. Hata mimi mwenyewe ya baada kupata taarifa hizi kwa kweli niliumia sana. Ndio. Yeah.
Poleni sana.
Tunakushukuru sana.
Basi mimi nashukuru kwa muda wako. Nadhani sasa tuendelee kusubiri kwamba ni nini kinaendelea, lakini haitachukua muda mrefu sana mwili kufika hapa.
Kwa taarifa nilizonazo, kwa sababu nafanya mawasiliano, saizi wako maeneo ya Tumbi. Wako maeneo ya Tumbi kwa ajili ya kuosha. Na kwa sababu walivyoondoka mara kwanza walipitia hii njia katikati ya mabwe. Sasa kulingana na jinsi ya kuosha kule mambo yamekuwa tofauti, itabidi waje Tumbi. Sasa kutoka Tumbi kwa maana lazima wapitie hii njia ya Kibaha. Yeah, lakini nafanya mawasiliano kujua sasa wako wapi, watafika muda gani. Yeah.
Lakini target yenu hamtamani kwamba izidi saa ngapi mtakuwa mmeshamaliza maziko?
Matarajio yetu ni saa 10 kwa sababu kama tungepanga saa 7 nafikiri tungefeli. Ndio maana tukaona tukadirie kwamba saa 10 mambo yatakwenda vizuri. Lakini na imani kabisa kwa sababu tunafanya mawasiliano ya mara kwa mara, saa 10 tutakuwa tunazika kama tukikubaliana. Yeah.
Na kitu gani hasa ambacho utaendelea kukikumbuka na ni kama zawadi ambayo imekuachia Bi Cheka?
Zawadi ziko nyingi, zawadi ziko nyingi. Kwanza kwenye upande wa sanaa, najua ameacha baadhi ya nyimbo ambazo zikipigwa zitawasisimua watu wengi, lakini hata sisi wenyewe kumkosa kumuona tu sasa hivi ni pengo kubwa. Ameacha wajukuu hapa, ameacha watoto tunao hapa. Kwa hiyo tunashirikiana vizuri. Kwa kuondoka kwake kwetu ni pengo kwa kweli. Wengi limewauma kuondoka kwake. Lakini yote ya yetu tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yeah.
Asante sana.
Nakushukuru sana. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.